Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abuu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min albatatisi wal bitata. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, Zainab Online TV na Abuu Jadawi Online TV. Awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biaunillahi azza wa jalla, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa fadhila zake, tunakutana tena kwa mara nyingine katika darsa yetu tukizielezea neema za kaburini na adhabu zake. Na tulikuwa tukimzungumza mja mwema ambaye anakatikiwa na maisha ya duniani na kukabiliwa na maisha ya akhera, na hii itakuwa ni sehemu yetu ya tatu. Malakul Mauti anapoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nenda kwa fulani bin fulani kaniletee roho yake, fa inni qad darabtuhu bisarrai wadharra, kwani mimi nimemjaribu kwa shida na raha, lakini nimemkuta ana mapenzi makubwa na mimi, basi nenda kachukue roho yake niletee ili nipate kumstarehesha. Malakul Mauti huwa anaongozana na malaika 500. Akishafika Malakul Maut kwa yule mja ambaye anakabiliwa na kifo, anakaa sehemu ya kichwani kwake, na huwa anazungumza maneno tena kwa lugha ya upole akisema, ukhruji ayatuha ruhu tayyiba, toka ewe roho nzuri, ila sidri makhdudi, uende katika mikunazi isiyokuwa na miba, wa talhin mandud, na migomba iliyopangiliwa, wa dhillin mamdud, na kivuli kilichotanda, wa ma'in maskub, na maji yenye kumiminika. Malakul Mauti atayazungumza maneno haya kwa upole kuliko mama anavyomfanyia upole mwanawe, akijua kwamba roho hii inapendwa mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho ya mja mwema itakapoambiwa hivyo na Malakul Maut, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fatansalu ruhuhu kama tasilu sha'ratu min alajin, itatoka taratibu roho yake kama mtu anapouchomoa unywele kutoka kwenye unga wa ngano. Namna ambavyo huwezi kuhisi kama umeuchomoa, ndivyo ambavyo malaika wa kifo atakuwa akiamiliana na mja mwema wakati anapoichukua roho yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala hali hii ya mja mwema atakapokuwa akitolewa roho yake ameizungumza ndani ya Qur'ani aliposema, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Hali hiyo itawakuta wale watu ambao wamefishwa na malaika hali ya kuwa ni watu wazuri, ni watu wema. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma in kana minal muqarrabin, ama ikiwa ni miongoni mwa watu waliokurubishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, farauhun wa raihanu wa jannatu naim, hao watapata raha wakati roho zao zikitolewa, na watapata manukato na pepo yenye neema. Hivi ndivyo ambavyo roho ya mja mwema itakuwa ikikabiliwa na kifo, itatoka ili hali mja mwema hahisi kabisa maumivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa idha qabadha malakul mauti ruhahu, malaika wa kifo atakapofanikiwa kuitoa roho yake huyo mja mwema, qalat ruhu liljasadi, roho itasema kuambia mwili, jazakallahu anni khaira, akulipe Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mimi kheri. Faqad kunta sari'an bi ila ta'ati llah, kwani ulikuwa unafanya haraka kunipeleka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bati'atin bi an ma'siyati llah, lakini ulikuwa mzito mno kunipeleka katika kumuasi Allah tabaraka wa Ta'ala. Faqad najaita wa anjaita, ama kwa hakika wewe mwenyewe umeokoka na umeniokoa mimi. Roho itakaposema kukiambia kiwiliwili, kiwiliwili na chenyewe kitajibu kikisema, jazakallahu anni khaira, akulipe Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mimi kheri. Faqad kunta sari'an bi ila ta'ati llah, kwani na wewe ulikuwa unanipeleka haraka katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bati'an bi an ma'siyati llah, ulikuwa mzito kunipeleka kunako kumuasi Allah tabaraka wa ta'ala. Faqad najaita wa anjaita, na wewe umeokoka, umeiokoa nafsi yako na kadhalika na mimi umeniokoa. Haya ndiyo majibishano yatakayotokea baina ya roho na kiwiliwili, kadhalika kiwiliwili kuiambia roho. Ndugu mtazamaji, almuhimu ni kujitahidi kwa wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekujaalia fursa ya uhai, kujikurubisha mno na taa zake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, ili utakapokatikiwa na maisha ya akhera, utakapokatikiwa na maisha ya dunia na kukabiliwa na maisha ya akhera, itolewe roho yako kwa namna hii tuliyoelezea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaendelea kusema, watabki alaihi biqa'u al-ardi allati kana ya'budu Allaha fiha, mja huyo ataliliwa na yale maeneo yaliyoko ardhini ambayo alikuwa akimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, misikiti itamlilia ikiwa aliwahi kufanya ibada huko majangwani katika safari zake, katika lile eneo ambalo alifanyia ibada litamlilia. Yani kila sehemu ambayo alifanya ibada itamlilia wakati roho yake inatolewa. Wa kullu babi min abwabi samai yas'adu minhu amaluhu, na kila mlango miongoni mwa milango ya mbinguni ambayo amali yake ilikuwa ikipanda kupitia milango hiyo itamlilia mja huyo, kwa sababu ni mja mwema. Wayanzilu minhu rizquhu, na kila mlango ambao riziki yake ilikuwa ikiteremka kupitia mlango huo pia na wenyewe utamlilia. Fa idha qabadha malakul mauti ruhahu, malaika wa kifo atakapoichukua roho yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aqamatil khamsumi'atu minal malaika inda jasadihi, litasimama kundi la malaika 500 mbele ya kiwiliwili chake. Fala yuqallibuhu banu adama lishiqqin illa qallabahu almalaikatu qablahum, hawatougeuza ule mwili wa yule maiti wanadamu isipokuwa wale malaika 500 watakuwa wameugeuza kabla yao. Waghasalatuhu, na watakuwa wamemkosha kabla ya wale binadamu kumosha. Wakafanatuhu biakfani qabla akfani bani adama, na watakuwa wamemvisha sanda kabla ya zile sanda za binadamu. Wayaqumu min babi qabrihi ila babi baitihi saffani min almalaika, na kundi la malaika litasimama swafu kuanzia kwenye mlango wa kaburi lake mpaka katika mlango wa nyumba yake. Yastakbilunahu bilistighfari, wakimpokea mja huyu kwa istighfari, wakimwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, mimi na wewe tumejiandaaje ili tuwe ni miongoni mwa wale ambao malaika watapanga safu kuanzia kwenye mlango wa kaburi letu mpaka katika mlango wa nyumba yetu, na huku wakitupokea kwa istighfari, wakituombea msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Tumejiandaa vipi ndugu mtazamaji? Fursa ndio hii. Ikishakupita hii fursa haiwezi kujirudia tena kwa mara nyingine. Na ndiyo maana Imamu Sha'arawi rahimahullah kuna usemi ambao yeye alikuwa akipenda kuusema, alfursatu la tataqarraru, fursa huwa haijirudii mara mbili, ikishapita imepita. Pumzi uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni fursa kubwa, itumie katika kumtii Allah, itumie katika mambo ya khairati. Jiandae kwa ajili ya kifo, kwani kifo kiko karibu, kiko karibu. Kadiri siku zinavyokwenda na ndivyo unavyokisogelea kifo. Ndugu mtazamaji, wakati sasa mwanadamu roho yake imekwisha tolewa na tayari malaika wamejipanga safu mbili wakupokea mwili wake kwa istighfar. Mtume anasema fayasihu inda dhalika ibilisi alayhi laana. Ibilisi atapiga kelele, Ibilisi atalia na atawaambia askari wake, alwailu lakum, ole wenu nyinyi, kaifa khalasa hadha alabdu, kaifa khalasa hadha alabdu ankum, huyu mja ameokoka vipi na nyinyi? Fayaquluna, nao watamjibu wakisema, inna hadha kana muayyadan bil ismati min rabbih, hakika mja huyu alikuwa ameungwa mkono, alikuwa akitiwa nguvu na hifadhi kutoka kwa Mola wake. Tumejitahidi kutaka kumpoteza lakini imeshindikana. Fa idha sa'ida malakul mauti biruhihi, malaika wa kifo atakapopanda na roho yake, istaqbalahu Jibrilu fi jam'i min almalaika, Jibrilu ataipokea ile roho akiwa na kundi la malaika wengine. Kullun yaatihi bibisharati min Allahi ta'ala siwa bisharati sahibihi, kila malaika mmoja atamletea bishara njema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala inayotofautiana na bishara ya mwenzie. Yani kila malaika atakuwa na bishara yake. Fa idha intaha malakul mauti biruhihi ila al-arsh, malaika wa kifo atakapofika na roho yake katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala Allahu azza wa jalla limalakil maut, pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema kumwambia malaika wa kifo, intaliq biruhi abdi fada'ahu fi sidrin makhdud, ondoka uende na roho ya mja wangu huyu kaiweke katika sidri makhdud, mikunazi isiyokuwa na miba, wa talhi mandhud, na migomba iliyopangiliwa, wa dhilli mamdud, na kivuli kilichotanda, wa ma'in maskub, na maji yenye kumiminika. Ili roho itapelekwa peponi kwenye mabustani. Huku binadamu duniani wanahangaika, wanamkosha, wanamvika sanda, wanamswalia, wanabeba jeneza lake, wanapeleka makaburini. Sasa Mtume anasema fa idha wudhi'a fi qabrihi, atakapowekwa kaburini kwake, jaatuhu salatu fasarat an yaminihi, itakuja swala itakaa upande wake wa kulia. Wajaahu siyamu fakana an yasarihi, na saumu na yenyewe itakuja itakaa upande wake wa kushoto. Wajaahu alquranu fakana inda rasihi, Qur'ani na yenyewe itakuja itakaa kichwani kwake. Wajaahu sabru fakana fi nahiyati alqabri, itakuja subira vile vile yenyewe itakuwa inazunguka katika pande zote za kaburi lake. Fayabathu Allahu azza wa jalla itqa min aladhabi, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuma adhabu iende ili maiti yule apate kuadhibiwa. Fayatihi an yaminihi, adhabu itataka kupitia upande wake wa kulia. Fataqulu sala, sala itasema waraaka wallahi mazala daiman umruhu kulluhu fil amal, haiwezekani kupita upande huu. Mja huyu hakuacha kuwa katika umri wake wote akiswali, akifanya mambo ya kheri, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumlinda. Huna nafasi, huna fursa ya kuingia kupitia upande huu. Wa innama staraha alana hina wudhi'a fi qabrihi, na hakika si vinginevyo kinachoendelea hivi sasa, huyu bwana aachwe apumzike toka alipowekwa kwenye kaburi lake, ila an taquma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Itakapofeli adhabu kuingia kwa upande wa kulia, itakwenda upande wa kushoto. Fayaqulu siyam, funga na yenyewe itasema hakuacha kuwa akifunga huyu, funga za faradhi na funga za sunna maisha yake yote, na akimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi hata mimi siwezi kuruhusu upite kupitia upande wangu huu. Kinachoendelea kwake yeye mja huyu ni kupumzika, ila antakuma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Fayatihi aladhabu min indi ra'sihi, adhabu itakwenda upande wa kichwani kutaka kuingia. Fayaqulu alquranu wadhikru, Qurani na dhikri vitasema kuiambia adhabu, huyu bwana alijishughulisha sana na kusoma Qurani katika uhai wake, huyu bwana alijishughulisha sana na kuleta dhikri katika uhai wake. Sintoruhusu wewe adhabu upite kupitia upande huu. Kinachoendelea hivi sasa kwa bwana huyu ni kupumzika, ila antakuma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Thumma yatihi min indi rijlaihi, kisha adhabu itataka kuingia kupitia sehemu ya miguu yake yule maiti. Fayaqulu alwudhuu, udhu na wenyewe utasema mimi sintoruhusu uingie kupitia eneo langu hili. Huyu bwana alikuwa akitawadha kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya sala, na aliufanya udhu kuwa ndio silaha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwudhu silahul mu'min, udhu ni silaha ya mu'min. Kwa hiyo mimi sintokubali uingie kupitia upande wangu huu. Kinachoendelea kwa mja huyu hivi sasa ni kupumzika, ila antakuma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Fala yatihi aladhabu min nahiyati illa wajada waliya Allahi qad akhadha jannatahu, adhabu haitokwenda kutaka kupita kupitia upande wowote ule isipokuwa utamkuta wali wa Allah amechukua nafasi yake, anao mabodigadi wa kumkinga. Adhabu itafeli na itarejea. Adhabu itakapoondoka, wayaqulu sabru, pale subira itasema amma innahu lam yamna'ani an ubashira amali illa anni nadhartu ma indakum, hakuna kilichonizuia na mimi kutoa msaada wangu kwa mja huyu isipokuwa kwanza nilikuwa na kutazameni nyinyi. Fa in ajaztum kuntu sahibahu, kama nyinyi mngeshindwa basi mimi ningekuwa ni mwenye kumlinda. Fa amma idha ajza'atum, ama mlipoweza, fa ana lahu dhakharun inda sirati wal mizan, basi mimi nitasuhubiana naye, nitamsaidia siku ya Kiyama atakapotakiwa kupita katika sirata mustaqima, atakapotakiwa kupita kwenye ile njia nyembamba kama vile uzi na ina makali kama ya wembe, huku kuna moto na huku kuna moto, mimi nitamsaidia aweze kupita, zile nyayo zake ziweze kuthubutu, lakini pia nitamsaidia katika mizani, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amma man khaffat mawazinuhu fahuwa wa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya. Sasa subra itakwenda kujazia katika mizani. Ndugu mtazamaji, tunapoizungumza siku ya Kiyama, wallahi tunazungumza jambo zito kabisa.
Lau mtu angelikuwa anaiona siku hiyo, siku ya kufa, taban, siku ya kufa tunapozungumza tunazungumza jambo zito, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wakafa bilmauti waidha, inatosha kabisa kufa kuwa ndio mawaidha, na mtu asipowaidhiwa na kifo basi hakuna kitu kitakachomuwaidhi. Basi adhabu itakaposhindwa kumwadhibu mtu huyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayabathu Allahu malakain, Mwenyezi Mungu atawatuma malaika wawili. Anawasifia Mtume malaika hawa, anasema absaruhuma kalbarkil khatifi, macho yao ni kama vile umeme wa radi unavyomemetuka. Wa aswatuhuma karraadil qasifi, na sauti zao ni kama vile sauti ya radi inapopiga. Wa anyabuhuma kaswayaswi, na meno yao ni kama vile mapembe ya ng'ombe. Wa anfasuhuma kalahabi, na pumzi zao pindi wanapopumua ni kama vile ndimi za moto. Waqad nuzi'at minhuma ra'afa, Mtume anasema malaika hao wameondolewa huruma na upole na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqalu lahuma Munkar wa Nakir, malaika hao wanaitwa Munkar na Nakiri. Fi yadi kulli wahidi mitraqa, kwenye mkono wa kila malaika mmoja kuna nyundo. Law ijtamaa alaihima Rabi'atu wa Mudhar lam yaqiluha, lau watakusanyika ukoo wa Rabia na Mudhar kutaka kunyanyua ile nyundo wasingeweza kuinyanyua. Ukoo wa Rabia na Mudhar ulikuwa ni ukoo mpana sana. Sasa Mtume anapiga mfano, anasema wakusanyike hawa, hizo koo mbili zikusanyike kutaka kunyanyua ile nyundo, hawatoweza kwa uzito wake. Fayakulani lahu, wale Munkar na Nakiri watamuuliza au watamwambia yule maiti, ijlis, kaa. Fayastawi jalisan, na yeye atalingamana hali ya kuwa amekaa kitako. Watakau akfanuhu fi haqwihi, ile sanda yake itashushwa mpaka katika kiuno chake. Fayakulani lahu, watamuuliza man rabbuk, ni nani mola wako? Wama dinuka, na ni ipi dini yako? Waman nabiyuka, na ni nani mtume wako? Faqala sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohadithia kisa hiki, alipofika hapa masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, waman yutiqu lkalama inda dhalika, nani atakayeweza kuzungumza wakati huo? Wa anta tasifu lmalakaini bima tasifu, na hali ya kuwa wewe umewasifia hao malaika kwa sifa ulizozieleza. Manake ni malaika wanaotisha, nani atakayeweza kujibu au kuzungumza mbele yao? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwajibu maswahaba wake, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, atawapa Allah subhanahu wa ta'ala ithbati wale walioamini katika maisha ya duniani na maisha ya akhera. Wayudhillu Allahu dhalimin, na Mwenyezi Mungu atawanyima ithbati wale waliodhulu, wale madhalim. Wayafalu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu anafanya yale anayoyataka. Kwa kuwa mja huyu mwema atapewa ithbati, fayaqulu, atasema rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, wa dini alislam, na dini yangu ni Uislamu, wa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wangu ni Muhammad. Fayakulani lahu, watamwambia sadakta, umesema kweli. Wayarfaani alqabri, watainyanyua ile kabri, wayuwasianihi, na wataipanua, min baini yadaihi wa min khalfihi, mbele yake na nyuma yake, wa an yaminihi wa an shimalihi, na kuliani kwake na kushotoni kwake. Min kulli jihatin 40 dhiraa, wataipanua kila upande dhiraa 40. Thumma yaqulani lahu, kisha watamwambia undhur fawqaka, tazama juu yako, naye atapeleka macho kutazama juu. Fa idha bibabin maftuhu ila aljanna, tahamaki ghafla, mja huyu mwema ataona mlango umefunguliwa kwenda peponi. Fayakulani lahu, kisha wale malaika watamwambia waliyullah, ewe kipenzi cha Allah, hadha manziluka, haya ndiyo makazi yako wewe, idh ata'ata Allah, ulipomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walladhi nafsu Muhammad biyadihi, ninamuapa Allah Ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, innahu la yasilu ila qalbihi inda dhalika farhatan la tartaddu abada, mja huyu kutaingia katika moyo wake furaha, furaha ambayo haitaondoka mpaka siku ya Kiyama. Thumma yuqalu lahu, kisha ataambiwa undhur tahtaka, tazama chini yako. Fayandhuru tahtahu, atatazama chini yake. Fa idha bibabin maftuhu ila nnar, tahamaki ghafla atauona mlango wa motoni umefunguliwa. Fayakulani lahu, watamwambia waliyullah, ewe mja, ewe kipenzi cha Allah, umeokoka ulipomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walladhi nafsu Muhammad biyadihi, ninamuapa Allah ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, innahu la yasilu ila qalbihi farhatan la tartaddu abada, kutaingia katika moyo wake furaha ambayo haitaondoka milele mpaka kiyama kinasimama. Haya ndiyo yatakayomkuta mja mwema ambaye ameumaliza uhai wake kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alikuwa ni mwenye kujihimu kufanya mambo ya khairati, ambaye aliipa nyongo dunia kaiweka nyuma ya mgongo wake, fikra zake 24 saa, masaa 24 ikawa ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tumejiandaje kukabiliana na siku nzito hii ya kuondoka kwetu katika dunia hii? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga katika taa zake, lakini kubwa zaidi atujaalie husnul khatima, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.